Akiwa beki timu yake imeruhusu magoli haya, kwa hiyo anakubali. Kwa hiyo sio rahisi mwalimu kuwafuatilia wachezaji mmoja mmoja, isipokuwa sisi kama timu sasa ya uongozi wa Yanga ndio tunampelekea baada ya yeye kuwa ameweka position kwamba nahitaji beki wakati, nahitaji central midfielder nani hapa, nahitaji central striker, nahitaji namba 10.
Naam.
Kwa hiyo sisi katika zile position tunamtajia wachezaji na wasifu wao. Anayebahatika kuwa anamfahamu anasema huyu namfahamu, ambaye habahatiki takwimu zinambeba anasema huyu ni mzuri. Kwa hiyo iko namna hiyo ndugu yangu katika swala zima la usajili hasa kwetu sisi.
Naam, Heritier Makambo anawasili saa ngapi jijini Dar es Salaam?
Sijajua, nimekuwa busy sana na nani, lakini kama kuna logistics za kuja, wapo watu wa logistics ndani ya klabu ya Yanga watanifahamisha saa ngapi anawasili, alafu nitawasiliana na wewe. Siku zipo bado, kesho na kesho kutwa nitakwambia.
Naam, na wakati haya yanaendelea, vipi kwa nyota ambao mnawaacha? Bado imeendelea kuwa ni minong'ono tu na wachezaji kadhaa wakihusishwa huenda wakaondoka Young Africans. Nini kinachelewesha bila kuyatoa majina hayo?
Kama nilivyokuambia, tutatoa majina haraka iwezekanavyo. Leo ni tarehe 1, kwa hiyo tusubirie, bado tuna tarehe 1 mpaka tarehe 10. Hapa tumejiwekea muda ambao tutakuwa tunazungumza na hawa wachezaji nani na nani, na kila atakayekuwa tunakubaliana naye tutakuwa tunauarifu umma kwamba fulani tumekubaliana naye anaendelea kubaki Yanga baada ya mkataba wake kuwa umeongezeka, fulani tumezungumza naye mkataba wake umekwisha, tumemruhusu aondoke. Kwa hiyo yote haya tutayatoa, wala watu wasiwe na haraka, watu wasiwe na nini. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa professionalism, tunakwenda kwenye ulimwengu wa kisasa wa kutengeneza vilabu vyetu, kuendesha kisasa, tuendeshe kisasa katika kila jambo, sio tu tunakurupuka leo mnawaacha hawa, kesho tunasema fulani ilikuwa ni makosa, fulani ilikuwa ni makosa. Hapana, tuenda kwa utaratibu, na huu utaratibu watu wasiwe na haraka sana, tutawajulisha nani anatoka, nani anaingia.
Hassan Bumbuli huyo afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans akizungumza nami kuhusiana na swala zima la usajili, hasa baada ya kumtambulisha hapo jana Fiston Kalala Mayele kujiunga na Young Africans na akipewa jezi nambari 9, jezi ambayo inaonekana pia kule alikotoka alikuwa akivaa jezi hiyo. Unazungumziaje usajili huu, kocha George Ambangile?
Nitazungumzia tu sehemu mbili. Ya kwanza kabisa ni eneo ambayo Yanga alikuwa anahitaji kuimarisha, na wala hata sio siri tena, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona na anaona mapungufu ya Yanga msimu uliopita alikuwa nini. Hakukuwa hata mshambuliaji mmoja ambaye alifikisha angalau hata goli 10. Hakukuwa. Na katika klabu ya size ya Yanga unahitaji mshambuliaji ambaye unajua garantia atakufungia magoli ya kutosha, kwa sababu kama unafunga magoli ya kutosha maana yake una nafasi kubwa sana ya kushinda mechi nyingi kuliko ambazo utazozipoteza au utazopata sare. Na hilo ni kitu ambacho tayari wameshaanza kuliaddress kwa usajili wa Mayele. Sehemu ya pili ni kwamba nitashindwa kumuongelea sana kwa sababu sijamuona katika mechi nyingi sana. Nimemshuhudia takriban mechi tatu tu, naweza nikasema ndio mechi ambazo nimemshuhudia. Mechi ya klabu bingwa, kuna mechi walikuja tuicheza hapa ya kirafiki Kongo, na kuna mechi ya CHAN. Hizo ndo mechi ambazo nilimshuhudia. Kwa hiyo sijamshuhudia mechi nyingi sana kusema wewe huyu sawa, huyu sio sana. Sijui kwa labda kwa wenzangu, kwa bahati mbaya mimi sijashuhudia mechi za ligi kuu ya nchini Kongo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumtolea comments kwamba atafiti Yanga kivipi au atafanya vipi. Kwa takwimu, yes, umesikia hizo takwimu, lakini takwimu peke yake hazitoshi kumuanalyze mchezaji mpaka wewe unamwangalia. Lazima umwangalie pia ujue sura ya pili ya mchezo, kwa sababu utaambiwa amefunga magoli, ametoa assist, lakini sehemu nyingine pia jinsi akiwa anacheza, anachezaje, na Yanga labda anatakiwa itengeze timu kuanzia vipi, kwa sababu kuna washambuliaji wanaishi sana ndani ya penalty box. Ukimtoa nje ya penalty box ana hatari yoyote. Kuna washambuliaji wengine wako complete nje ya penalty box, ana hatari sana, anaweza akaenda pembeni akadribble mpira akaingia ndani. Yani kwa lugha nyepesi ni warahisishia hata wasikilizaji.
Yep.
Yani kuna mshambuliaji ni Ruud van Nistelrooy, kuna mshambuliaji ni Thierry Henry. Ruud van Nistelrooy inajulikana ama Filippo Inzaghi ndani ya penalty box. Thierry Henry anaweza akafanya matatizo yake yote nje ya penalty box mpaka ndani ya penalty box.
Mpaka ndani, yes.
Kwa hiyo hata kwa Fiston Mayele sijui hapo anadondokea wapi, ni zaidi ya Ruud ama Thierry Henry. Yani kazi yake anaifanya vipi? Au labda hata mfano mwingine mwepesi hapa hapa Tanzania tu, Ukimchukua Prince Dube anafanya kazi zote nje ya penalty box, kushoto, kulia, dipa, ndani ya penalty box. Ukimchukua Meddie Kagere ndani ya penalty box ndo anaishi sana. Ukimtoa nje ya penalty box hana hatari kama ndani ya penalty box. Kwa hiyo sijui Fiston yuko wapi. Inawezekana pia hata akawa in between yao.
Okay, Nasri, katika pita pita zako ulivyoweza kumwangalia Fiston Mayele ni mchezaji wa aina gani? Lakini kumbuke nikwambie tu mwanamichezo, baadaye utajua kumsikia mwanahabari wa anayehusiana na masuala ya michezo kutoka kule Kongo, atakuja kutuelezea huyu Mayele ni mchezaji wa aina gani. Lakini kwanza tuanze na wachambuzi wetu hapa. Au unasemaje Mkata Shombo?
Takwimu zake ni nzuri, lakini bado mimi nina wasiwasi, na haswa nilivyomsikia Bumbuli, style ambayo anatumia kusajili wachezaji.
Weka mic yako vizuri. Yes.
Inawezekana labda miundombinu ikawa ina wanyima makocha kushuhudia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Ni ngumu ukiwa Tanzania kuweza kuziangalia hizo ligi nyingine kama za Kongo, labda kama unataka kusajili mchezaji kutoka Angola, kuweza kumfuatilia mara kwa mara inakuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana ikawa inawanyima makocha kuangalia wachezaji ambao wanataka kuwasajili. Lakini kumpelekea mwalimu takwimu za mchezaji alafu ndio uende kumsajili mchezaji kwa takwimu kwamba ana magoli 13 labda sijui ana magoli 20, hai make sense sana. Mwalimu akiangalia timu yake anakuwa anajua mimi nataka central forward wa aina gani, nataka central forward ambaye anaweza kuhold mipira, ama nataka central forward ambaye anacheza kwa one touch zile, ana drop deeper, hakai na mpira, anapitisha kwenye channels, anajua nina runners wangu ambao wanaweza akanufaika na mchezaji wa aina hiyo. Ama nataka mchezaji ambaye unaweza kumpigia mpira mrefu alafu akauhold kwa muda mrefu, wachezaji wenzake wakafika wakanufaika naye. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo at least ili ujue unaenda kumsajili mchezaji wa aina gani. Lakini ukisema mpelekee mwalimu kwamba kuna defender hapa ameintercept mipira miwili, amewin mipira miwili ya juu, bado inakuwa haisaidii. Unatakiwa ukiangalia kikosi unajua kwamba hapa mimi labda nataka stopper, ama nataka labda ball playing defender, ama nataka ball winners defender, inakuwa inasaidia. Kwa mfano saizi Yanga wana Dickson Job ambaye kila ukimwangalia anazidi kuimarika. Kwanza ana sifa mbili. Kwanza ni ball winning defender, lakini ni ball playing defender. Ball winning defender sio lazima uwe na height ile mrefu alafu wewe unaweza kuwin mipira ya juu. Inawezekana ukawa kwa mfano Job saizi anavyocheza na Mwamnyeto ama jana alivyokuwa anacheza na Ninja. Ninja inawezekana ana uwezo wa kwenda juu kuwin mipira ya juu. Second ball zote ana win Job. Ama Ninja anapenda kufika, akiwa anafika unamuona Job anakaa nyuma yake kidogo, anasoma mpira, ana uwezo wa kusoma mpira, kwa maana kwamba mpira ikitokea umempita Mwamnyeto ama Ninja, yeye ana uwezo wa kukava hiyo distance yote ambayo imeachwa na mwenzake. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo ili ujue mchezaji ambaye unaenda kumsajili. Lakini ukisajili tu mchezaji kwa numbers kwamba sijui ameintercept mipira mingapi, unaweza ukapata beki labda akawa anafanana sifa zote na mabeki ambao upo nao. Kwa hiyo kaa hujatibu lile tatizo. Unaweza ukachukua forward alafu ukakuta forward ulioenda kumchukua anafanana sifa zote na Yakuba, ukawa bado hujatibu lile tatizo ambalo upo nalo.
Naam, Mkongwe, tutarudi kwako kwanza baada ya kuwashukuru washirika wetu kwenye Kivumbi.